Shoprite.
Ni Joseph Oleshangai. Tulikuwa na shauri kama kesi ya jinai namba 67 ya mwaka 2022 ililetwa na kijana mmoja anaitwa Ndoloi Oriais Olengio. Analalamikia baba yake kukamatwa na baadaye kutofikishwa mahakamani kama sheria ambavyo inataka. Kwa hiyo alikuwa anaiomba mahakama iamuru wanaomshikilia wamlete mahakamani kama ana kosa lolote ambalo baba yake atakuwa ametenda, hii nchi na sheria zichukue mkondo wake, lakini kama anashikiliwa tofauti aachiwe. Kwa hiyo maombi yalikuwa marahisi kiasi hicho. Kwa hiyo kesi ilikuja mahakamani leo kusikilizwa. Mtakumbuka kwamba tarehe 22 tulikuwa hapa ambapo mahakama ilituambia kwamba tuje na mleta maombi mwenyewe na tumekuja naye. Kwa kesi imesikilizwa, lakini tumesikilizwa, manake tunaosema ameshikiliwa na anaendelea kushikiliwa miezi 9 bila kufuata sheria. Na upande wa pili ambao tunawalalamikia, wanalalamikia na Ndoloi, wamejibu. Kwa hiyo nadhani, na kwa sababu mlikuwepo, mmesikia kilichotokea. Kwa sababu ni swala tu la kawaida ya misingi ya kisheria kwamba swala kwa sababu liko mahakamani si vizuri tuseme hoja zenyewe, lakini nadhani itoshe tu kwa maana ya taarifa kwa umma ni kwamba tumesikilizwa, maombi yanahusu kukamatwa na baadaye kutoonekana kwa mzee Oriais Ng'io, ndiyo yaliyokuja mahakamani leo.
Watu walitarajia kuwaona wale ambao walitajwa kama sehemu ya washtakiwa kwa maana ya mkuu wa mkoa, RPC, DCO na wengineo, lakini leo hii hawajaonekana hapa. Hii ikoje?
Huwa kwenye mashauri yoyote ile unaweza ukafika mahakamani wewe mwenyewe ama kupitia wakili wako. Na hata mtakumbuka kwamba tarehe 22 tulikuwa wenyewe bila mleta maombi. Kwa hiyo wamefika mahakamani kupitia wakili wao ambaye kimsingi ni wakili wa serikali, kwa sababu nakumbuka mama siku ile niliwaambia kwamba hao watu wameshtakiwa kwa nafasi zao. Mfano maana kuna IGP, kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya ya Ngorongoro na wengine kadhaa. Kwa sababu utaratibu wa sheria unasema wanawakilishwa kisheria na mwanasheria mkuu wa serikali, mwanasheria mkuu wa serikali alikuwepo. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria walikuwepo kupitia kwa wakili wao. Kwa hiyo sio kwamba yani haikumaanisha lazima mkuu wa mkoa afike mwenyewe, kwa sababu sisi tunachohitaji ni hoja kwa nini wasiachiwe. Maana yake ni kwamba alichosema wakili wa serikali ndicho tunaamini ametumwa na mteja wake, na alikuwa na wateja kadhaa. Kwa hiyo nadhani wametimiza wajibu wao nadhani.
Asante, naitwa wakili Simon Mbwambo. Kama alivyoeleza wakili tuliyekuwa naye Joseph Oleshangai, maombi yetu leo yalikuwa yanakuja kwa ajili ya kusikilizwa na upande wa waleta maombi au wamleta maombi tuliwakilisha sisi, mimi Simon Mbwambo na Joseph Oleshangai, na upande wa wajibu maombi ambaye aliwawakilisha mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Arusha, RPC wa Arusha, OCD wa Ngorongoro, IGP pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali waliwakilishwa na wakili mwandamizi Peter Mseti. Ilikuwa ni amri ya mahakama kwamba sisi tuje na mwombaji kijana wa mzee Oriais anayeitwa Ndoloi na ambaye tulikuja naye, na lengo lilikuwa kwamba kama mahakama itakuwa na hoja yoyote ya kumuuliza imuulize, au upande wa pili wamuulize, kwa sababu kwa utaratibu wa kisheria tunapoleta kiapo, kiapo ni ushahidi, na kama ni ushahidi basi unaweza kuulizwa maswali na upande wa pili kwa wewe uliyeleta ushahidi huo. Kwa hivyo hiyo ndio hasa ilikuwa lengo la wao kuletwa mahakamani, lakini hakukuwa na hoja hizo ya yeye kuulizwa chochote, kwa sababu tayari wakili wa serikali aliwasilisha hoja za mdomo. Na kwa kawaida katika maombi haya si lazima wahusika wawepo, wanaweza kuwakilishwa na hoja zinaweza kuelezwa kwa njia Ya maelezo ya mawakili wa pande mbili. Kwa hivyo hicho ndicho kilichojiri na tumesikilizwa, tumewasilisha hoja zetu, tunasubiri uamuzi wa mahakama tarehe 10 mwezi wa 5. Hayo ndio yaliyojiri kwa kifupi.
Kaji Ntaloi.
Yeye anasema kwamba anaitwa Ndaloi.
Naa ilo tasat apa oimina.
Babake ndio alikuwa amepotea.
Naa ina olong apa naponu arisho naa apa ina operation nelotu apaashare onere.
Kipindi operation wa serikali amekuja kupigana huko kwa kuwa anaweka mabiko huko kijiji kwetu.
Ore mpaka ina olong mpaka tenakata eitu aikata kidol enetii.
Kipindi hicho mpaka sasa hivi haonekani alipo.
Neeku ninye taa kitii orkoiyo.
Ndio maana tuka hapa kumtafuta au kumjua mahali alipo.
Neeku taa ina shida nareuta watii ene.
Ndio hiyo shida imetuleta hapa.
Kwa hiyo unaamini mahakama itatenda haki katika shauri hili?
Ejito amaa duo iyie idolta mahakama kanyoo idolta iyie?
Mayiolo naa amu ore naa te mahakama naa ena natejoki ake ntayu hukumu tarehe 10.
Yeye alichoona na alichosikia mahakama tarehe 10 atatoa hukumu.
Amaa naa tenaa keeta hukumu naitayu neyaki iyiok, kainyoo naa kintoki ayieu?
Yeye anasema kwamba kama itakuwa tarehe 10 itatolewa hukumu, yeye kinachompendeza yeye kumuona babake, hamna kingine.
Asante.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.